Hawa waulize yale mawaidha yalizungumzwa nini, atakwambia ukifika mlimani gari umeliachia, likitaka kuwaka wewe ruka. Yaani hilo ndio limeeleweka, kwa sababu mimi nawajua hawa. Ukizungumza hivyo vitu wanatabasamu na kucheka vizuri kabisa. Ndio mahala ambapo panaeleweka sana. Lakini mimi nataka niwaambie mambo mawili alafu nimpe ex-pastor. Duniani mabwana, tumekuja kwa sababu ya kutafuta pepo. Wallahi wa billahi wa tallahi. Yaani baada ya hii dunia kuna maisha mengine mazuri yapo huko. Fungua akili yako unisikilize. Mnapomuona mtu amefariki, amekufa, tumemzika, haimaanishi ndiyo amemaliza. Hajamaliza. Anakwenda kulipwa alichokifanya katika maisha yake ya dunia. Kwa nini? Kwa sababu hatukuumbwa katika dunia kwa sababu ya kumalizika. Tumeumbwa kwa sababu ya kubaki, ila Mungu anatubadilishia mazingira, anatuhamisha kutoka katika ulimwengu wa duniani tunakwenda katika ulimwengu wa akhera. Tunatakiwa tujitathmini na kujitazama na kujitafakari. Ikiwa dada Mwajuma kesho watu wakakutia katika sanda, ukaenda kutumbukizwa katika tumbo la ardhi, nini umebeba ambacho utachokwenda kuonesha kule? Shida yetu, kuna watu wanadhani duniani hapa ndiyo makao yao ya kudumu. Ndio maana unamkuta kuteka anataka yeye, kuua anaua yeye, kudhulumu anadhulumu yeye, pesa apate yeye, biashara apate yeye, gari aendeshe yeye, maisha mazuri ya kwake yeye. Yeye anadhani duniani hapa ndiyo mahala pake salama pa kuishi. Ondoa hiyo fikra mwanadamu, Muislamu, ondoa hiyo fikra. Jua tupo duniani kwa miaka maalum. Baada ya miaka maalum uliyokubali wewe mwenyewe mbele ya Mwenyezi Mungu ukatia saini, mimi nitakwenda duniani kufanya ibada, lakini Mungu naomba katika dunia unipe miaka 50 mimi inanitosha. Ulipokubaliana na Mwenyezi Mungu kuja duniani, wewe ufanye kile ambacho Mungu anataka, na ahadi ya Mungu atafanya kile ambacho wewe unachohitaji. Mungu alijua kuna mahala patatolewa mawaidha, utahitajika wewe uende ukasikilize mawaidha. Kuna mahala unatakiwa tukaswali swala za jamaa, utahitajika utoke nyumbani kwako uende msikitini. Mungu hakukutengeneza kama gari, hakukutengeneza kama pikipiki, hakukutengeneza kama bajaji. Hayawezi kuenda, sharti yatiwe petroli au yatiwe dizeli. Mungu alijua wewe kwa ubishi wako utaleta hoja, Mungu petroli sina, naendaje? Na hela hujanipa ya kununua petroli wala dizeli. Mungu akajua kwamba kuna ibada ya kusujudu, akautengeneza mwili wako haujakakamaa kakamaa. Mungu alitengeneza mwili wako unakunjika kila unapotaka kuukunja. Ukiamua kwenda rukui mwili unakubali, ukirudi itidali mwili unakubali, ukienda kusujudu mwili unakubali, ukikaa tahiyatu mwili unakubali. Yaani Mungu akautengeneza mwili wako ufanane na ibada anayotaka ufanye.
Lakini kuna mijitu toka inaumbwa haijawahi kumsujudia Mungu na inakula riziki ya Mungu. Kuna mijitu ina roho mbaya haijawahi taji la uso kwenda kusujudia chini kumwambia Mwenyezi Mungu, nimedhalilisha uso wangu chini. Wapo hapa hawajawahi. Mungu angetaka sasa kwamba na wewe lazima utumie petroli ama utumie dizeli. Mungu hajataka hivyo, ungepata shida, hela huna. Mautu kununua huwezi kwa 2000, utaweza kununua petroli wewe 3500 lita? Huwezi. Akakuwekea damu katika mwili wako, ukitembea damu inachafuka. Baada yake Mungu anaipeleka mahala, ile damu inasafishwa. Baada ya kusafishwa inarudi katika mahala pake, unaanza tena kusurvive, unaanza kufanya shughuli zako. Hakuna kiwanda duniani kinachotengeneza damu. Wewe wazungu na ujanja wao hawawezi kutengeneza damu. Mungu kaitengeneza special yeye mwenyewe, kiwanda kipo katika mwili wako. Tunadanganyana tu, mtu kaishiwa damu anaambiwa kula mchicha, kula tembele. Tembele na weusi ule na damu wapi na wapi? Sio hata ungeniambia maharage yanakaa wekundu fulani. Mungu angesema bwana we, na damu nayo unanunua, na damu nayo unanunua. Yaani huwezi kutembea kufanya chochote, sharti utiwe damu, na damu nayo unanunua. Mungu angetumbia mtungi maeneo haya ukawa na mfuniko kwa ajili ya kuingiza damu, alafu ungekuwa na station za kuuza damu. Unakwenda pale, ntilia buku 5, anafungua, anachukua mrija, anafunga. Unatembea, ukifika pale damu imeisha, unainua simu, Salum, kanichukulie kidumu cha lita 6 pale, nimeshaishiwa hapa, niko njiani. Anaenda kutia, anakufuata ulipo, anakumiminia, unajipiga tanyinyi nyinyi, unaanza kutembea. Waislamu, nani angeweza kuishi? Waislamu, kuna mtu angeweza kuishi? Nauliza, kuna mtu angeweza kuishi? Alafu unaleta ujeuri mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe una kicheo ulichokipata. Leo mkojo ukigoma tu siku tatu haujatoka, unakimbilia hospitali. Mkojo hautoki. Mavi yamegoma siku mbili ujani, unaenda hospitali. Mavi hayatoki, mavi mazuri. Wewe una nini? Yaani unachojidai nini? Kwa vyela au kwa vyeo? Yaani unachofanya mpaka wewe unalinga, unajimwambafai, unajisikia, unajiona nini? Nini unacholingia? Kitu gani ulichokuwa nacho? Macho leo Mungu kakupa macho, hulipii chochote. Unatazama ya halali, unatazama ya haramu, haulipii chochote. Mungu angesema kuna uniti za macho kama uniti za umeme. Yaani uoni mpaka utie unit ndo macho anafumbuka. Alafu wauzaji unit wangekuwa malaika. Maeneo haya Mungu angekuwekea dude dude lina namba maeneo paji la uso kwa ajili ya kutilia units. Unatuma 5000 kwa Jibril unapata unit 6. Unapita kulalamika, ah, dara yule Jibril noma. Ila yote unit 6. Unamwambia niwekee bwana 15 30 leli okay, macho yanafumuka. Hela imeisha, macho yanafumba. Tungekuwa tunaweka ratiba za kulala na kuamka. Unalala saa 2, unaamka saa 7 ya mchana, na ukiamka hufinyui macho, unafumba macho ili uniti zisiishe.
Kwani kuna nyumba wanafanya bajeti ya umeme, mchana wanafunga umeme, wanazima, hamna kutumia mpaka usiku. Kwa nini? Wanaogopa unit zisiishi. Lakini Mungu inna hadainahu sabila imma shakira wa imma ghafura. Anakwambia mimi nimekufanyia yote hayo, nimekuwekea njia mbili tu, ukitaka hata acha, ukitaka fata. Na Mungu alivyokuwa fundi hana shida na wewe sasa hivi, anajua kuna mahala atakukamata tu, una ujanja. Wewe linga utavolinga, lakini kuna siku utakamatwa. Na kukamatwa kwake manake utakufa, na ukifa ndio utakwenda kukutana naye. Wewe unalinga, unajisikia kwa sababu una vigari, unajisikia kwa sababu una makampuni, unajisikia kwa sababu una hela. Nyerere kaondoka kwenye maisha ya dunia, alikuwa rais, kafanya aliyoyafanya, akaondoka, kaenda kujibu. Kaja Mwinyi naye kaongoza nchi, kafanya anavyofanya, naye mtolee. Mkapa yuko wapi? Kaondoka. Ilikuwepo jembe hapa Magufuli, liko wapi? Na umwamba wake kaondoka. Hawa marais wote wenye vyeo wameondoka. Wewe mjumbe wa nyumba kumi utaachwa? Nauliza, wewe mjumbe wa nyumba kumi utaachwa? Nyumba ya nyumba kumi nayo cheo? Uachwi. Uachwi. Na wewe utakwenda. Sasa wakati unaondoka ndio utaona kwamba wewe hujaishi chochote duniani, chochote hujaishi. Unakwenda kwenye mwana wa ndani pale, alafu watu wanagombania tani za mchanga juu kukufukia. Na Mtume anasema anayepiga chepe nyingi ndo anapata thawabu nyingi. Wanaume tukienda makaburini tupige chepe kweli kweli, gombania kweli kweli chepe. Na wewe ukifa watu watagombania kweli kweli chepe juu yako. Sisi tunajidanganya shehe, wallahi tunajidanganya. Mimi nikionaga mtu ana kigari chake analinga na kaga namtazama, kwani huyu ana nini? Ndio maana mimi niko simple sana unapoona. Yaani sijali sijui maarufu, sijali sijui na nini, hapana, nipo simple, saa yoyote unanipata wakati wote, hata ukija nyumbani kwa azizi yako. Nalinga nini? Na nini cha kulingia? Mimi manii tu. Ipo siku nitarudishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nikiwa peke yangu kaburini. Alafu mnasubiria 40 mnachanga hela mkanisomea hitima eti ndio niende peponi. Sisi watu wa ajabu, mtu anaumwa, mchango anatakiwa 20,000 tu apelekwe hospitali, wallahi ndugu hawatoi, wanatoa hawatoi? Nauliza, wanatoa hawatoi? Ukifa ya yatima wanatoa hawatoi? Sisi ujinga kabisa usiokuwa na faida huo. Mtu anahangaika na mgonjwa wake, wallahi anakuwa kama omba omba. Ndugu zake wapo, wana familia kubwa, wakisema tuchange hata 20,000 20,000, wanapata 600,000 700,000, wanampeleka ndugu yao hospitali, hawapiti hawakanyagi, wanasubiria mtu kafa ndo wa kwanza kiroba cha mchele kwangu hapa. Mimi nasema ng'ombe juu yangu hapa, ng'ombe hapa, ng'ombe. Hitima sio dini, sio lazima. Yaani ndugu yako akifa sio lazima usome kalamu, sio lazima. Hii mkiambiwa wabishi. Kama una hela soma, kama una hela baba, chukua mifuko mitatu ya simenti, peleka msikitini, mwambie Mwenyezi Mungu, baba yangu, mama yangu, mke wangu, mume wangu katangulia, natoa sadaka tujaria ya hii mifuko mitatu ya msikiti, Rabbi ijengee hapa msikitini. Wallahi wa billahi, kila anayekuja kuswali akisema alhamdulillahi rabbil alamin, Kila herufi moja baba yako anapata thawabu 10 kaburini mpaka siku ya Kiyama. Alhamdu, alifu thawa, herufi lam, herufi he, herufi mim, herufi dal, herufi thawabu 10 kila herufi moja. Nakuulizeni, kupika mpunga wa milioni 2 na ng'ombe juu na madeni ukabaki nayo, alafu watu ukaja ukawalisha ubwabwa, wakaomba dua, ule ubwabwa wa kila na thawabu zimeishia pale pale, haziendelei tena. Unamlisha muhuni, anaenda kulalamika mbele, ubwabwa wenyewe mbichi, nyama hakuna, kwani lazima wafanye shughuli. Watu wanakuja kuleta umbea hapo hapo msibani kwenye hitima. Uongo kweli? Hili la thawabu ya mara moja lenye thamani ya milioni 2 mpaka milioni 3 na lile ambao mfuko wa simenti mmoja 17,000 lenye thawabu mpaka siku ya Kiyama, bora nini Waislamu? Bora nini? Kwa nini sasa una milioni 2 yote unaifyeka wakati tu kila tu tumemaliza? Kaida yetu sisi, mtu kama babako hujamsomea hitima, hata hajamzika babake, kamfukia kanguruwe. Hatujui dini, hatujui kwenye uzito. Sisemi msisome wala msiniambie SheikhShafii answali sunne. Mimi sio answali sunne wala answali faradhi, ni la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Nakwambia hiki kikubwa kina thawabu ndogo, hiki kidogo kina thawabu kubwa. Chagua wewe ufanye nini. Wewe ukiniita kwenye mpunga napiga, unafikiri siji? Tena nitaupiga kweli kweli. Tena kwangu pale weka kuku aliyenona kabisa, nitautwanga vizuri kabisa. Lakini tukila na thawabu zimeisha. Haya ndiyo mambo yanafika mahala tunayojali sana Waislamu. Tukiumwa hatujaliani, tukifa ndio muhimu. Mtu anamuuguza mumewe, ndugu hawapiti, hawakanyagi, siku akifa tu gari limefika, tunamtaka mtoto wetu. Uongo kweli? Yaani wao wanaona umuhimu kuzika tu. Sasa sisi sote hapa ni marehemu watarajiwa. Inawezekana tusionane tena, na kunawezekana mimi au wewe, sisi au nyinyi, kuna mtu asifike kwenye muhadhara kesho akawa yuko kaburini. Sasa kaburini unakwendaje? Umebeba nini? Jenga kaburi lako ukiwa duniani. Na ndio maana Mtume akasema ad-dunya mazra'atul akhirah, duniani ndiyo shamba la kuelekea akhira. Hapa duniani ndo tunalima. Malaika wa mkono wa kulia anakujazia, umekuja kwenye muhadhara anakujazia, unasikia profile yako anajaza, umeenda kuswali anajaza. Hapa sasa malaika wanatuandikia mema. Alafu Uislamu ni simple sana. Ukienda motoni umejitakia mwenyewe na uwele wako. Ukifanya ovu, Mtume anasema fatisha jema, imamu litafanyaje? Tamhuha, linafuta. Unaendaje motoni? Umepita barabarani umekuta uchafu, umetoa sadaka. Imitul adha ani tariq fa innahu laka sadaka. Ondoa takataka njiani tu, sadaka hiyo una thawabu. Ukifanya baya moja unapata dhambi moja, na ukifanya jema moja unapata thawabu 10. 10 toa moja unabakiwa na ngapi? Wewe unaendaje motoni? Wewe utakuwa bwege katika mabwege. Ukiamka asubuhi ukamwambia mtu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ngapi imamu hizo? 30 thawabu. Unaweza ukaamka asubuhi ukasema nasalimia mimi kwa siku watu 100, utakuwa na thawabu ngapi? 3,000 umekusanya za salamu tu. Lakini watu wenyewe si Eti uamke asubuhi uende kwa mtu nyumbani kwake, ngongo, asalamu alaykum, saa 12. Alikuja kukuanga jana ndo kaja. Lazima tu atasema hivyo, huyu kaja kuniroga ndo kaja kunisalimia sasa. Chuma thawabu zako, kwani kuna siku maisha haya utayaacha. Tusijidanganye sisi waadhiri, sisi tuna kumbukumbu. Alikuwepo Imani Petro Kefa, alitoka kwenye Ukristo Imani Petro akaja kwenye Uislamu. Mtu mmoja alikuwa anaimba imba sana, kaondoka. Alikuwepo jitu moja bonge linaitwa Mzee Liko, likikaa mezani hapa lina shiba, mwenyekiti, kaondoka. Alikuwepo Yaya Hosea, yule Yaya mpe huyo, kaondoka. Abdurashidi kaondoka. Muhidini Chuma, tena Tabora Muhidini alikuwepo sana, fanya ziara sana vijijini kuna Yahaya Ayub. Jana alikuwa anamwambia ndugu yangu alikadogo, tujitathmini, mimi na yeye anatangulia nani, kila mtu aandike usia. Nikamwambia wewe ndio utatangulia, sababu umeanza miadhara zamani, mimi bado Waislamu wana ladha wanahitaji kidogo, na sisi waoga kufa. Kwa nini tunaogopa? Maandalizi. Wewe fikiria ule mkaburi unavochongwa ule pa, afu kimwona ndani, afu unakuja unalazwa watu, lete ubao, lete majani, hapa hapa hapa, afu anagombania cheki. Hebu fikiria hiyo hali ikoje basi. Ila nyinyi mkitajiwa kufa mnaona kama uzembe. Watu wengi sasa ukiwatajia fulani kafa na mzembe, ndio maana umekufa. Hata wauni. Wauni nao hawaamini kama kifo vyote makusudi. Wanajua kuna vifo vya bahati mbaya, wanajua hivyo. Kwa mfano sokoni pale ndio mtu kapita kwenye gari, alafu muuni mtu anachezea simu yake akifanya pa, alafu anakimbilia sokoni. Watu huyo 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 huyo, kamata huyo, kimbiza. Hey, hey, hey. Watu wa sokoni wakamkamata wakampiga mpaka kafa. Wao nadhani wauni wenzio wakikaa maskani wanaambizana vipi? Yule mwana kufa kataka mwenyewe. Unapola alafu unanyosha barabara. Kwa nini raia wasikuungie? Pola kimbilia ndani ndani kwa watakuona nani? Yaani wanamuona yule bwana kakitafuta mwenyewe kifo. Hata wewe tukikupa habari ya msiba, bwana mzee Saidi kafa, utauliza kwani alikuwa anaumwa? Unaambiwa ndiyo, sukari. Miezi 6 kahangaika South Africa, Marekani, Uingereza, kamaliza matibabu yote lakini sukari imemuondoa. Mtu anajileta yeye kwenye maisha yake. Ndio maana mimi mwenzio katika maisha haya, soda, juisi, aka, alafu kila asubuhi nafanya mazoezi. Anajitoa kwenye tatizo lilomfanya mwenzie afe, yeye anajitoa. Salum kafa nini? Boda boda. Kapanda boda boda, basi na dereva wake wameingia vibaya, semi limewapitia wote wawili wamekufa. Anakwambia kwenye maisha yako ushawahi kuona mimi napanda boda boda? Mimi sipandi kwa sababu alisoma dereva, ndio maana tunakufa. Anasahau Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Imekuja al-i'tibaru ma sayakun. Muhammad wewe maiti na umma wako maiti vile vile. Muhammad anatembea anaambiwa maiti, si tunatembea tunaambiwa maiti. Kwa nini? Mungu anataja tukio letu la mwisho tunalokwenda kukutana nalo. Kwa mfano, umechukua sufuria ukatia maji, afu chini kuna moto, ukawa na unga unasonga songa. Mtu akikuuliza unapika nini, unamwambiaje? Ugali. Kwani ule ndio ugali? Haujakamilika kwa ugali. Kwa nini unataja ugali? Ndio tukio la mwisho linalokwenda kutokea, bora ulitaje. Au mtu yuko porini na msumeno wake anakata mjiti kwa anaweza unakata nini? Mbao. Kwani ile ndio mbao? Sio mbao. Ila ndio sio ndio, lakini unataja hapa kinachokwenda kutokea ni mbao. Kwa hiyo na wewe unaamua kutaja kabisa mbao. Tunakufa jamani. Sote katika sisi hakuna atakayebaki hata mmoja. Sote tutaondoka. Amefariki mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Mimi na wewe tunabaki vipi? Misiba siku hizi imekuwa sio uoga. Sisi katika utoto wetu, wakati tukiwa watoto, mimi nimelelewa pale Buguruni, Nimesoma shule ya Ilala Kasulo. Wakati tukiwa watoto kipindiko, kajionea ndugu yangu Ali, kwanza ukifika muda wa saa 8 saa 10 hauwezi kukuta watoto wanacheza cheza mtaani, wote madrasa. Na madrasa kuna watu maalum wanaitwa beba beba. Ikifika saa 10 hujaonekana madrasa, mwalimu anatoa watu watano, kamtafuteni huko mumlete. Sio unaenda kusakwa mpaka Sukita kule, unasakwa unabebwa juu juu unaletwa chuoni. Dar es Salaam yote ilikuwa Uislamu mtupu, wote unavyoiona. Mimi nimepiga sana ndege pale Posta Kariakoo, ulikuwa Uislamu mtupu maeneo yale. Mwezi wa Ramadhani, wallahi wa billahi wa tallahi, futari zinaanza Posta hali kama unakumbuka, kila familia inatoa futari nje, mpaka Vingunguti uwanja ndege, nyumba zote zinatoa futari nje, hupiti mpaka ule. Sasa hivi ipo? Ipo. Adhana sio mtu anakaa msikitini na spika Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hapana, mtu anapita chini ya dirisha, hadi kama unakumbuka nyumba dirishani ndio anapita, swala swala, amka usali, swala swala. Uislamu ulikuwa hivyo Dar es Salaam. Yameisha, hakuna sasa hivi. Kwanza ulikuwa unachapwa na mtu yeyote njiani, umekuta umefanya vibaya, baba akikukamata yoyote anakutia fimbo, unakaa wapi? Nyumba ile pale, unapelekwa mpaka nyumbani kwenu, baba yako au mama yako anatoka, kafanyaje? Kamtukana mtu fulani yule, mama naye anachukua fimbo na kula. Sasa hivi mnaweza nini? Subutu, unajua leba eh? Wewe leba unajua? Unipigia mwanangu na kanga kafunga mwana mama hapa anataka kupigana. Sisi hatukulelewa hivyo shehe. Tumelelewa katika malezi. Tena ikifika siku ndo kuna maulidi chuoni kwenu, yani ndo umepangiwa kusoma. Allahu Akbar. Familia nzima abaki hata mtu ndani, wote madrasa, na unatunzwa, alafu unajiona shujaa kweli kweli. Sasa hivi itoke wapi? Soboto. Si ulikuwa unapita mtaani hivi ukikuta mzee wa watu kakaa vibaya hivi, habari zinaonekana. Wallahi unaenda kutafuta mzee Saidi kule. Mzee Saidi bwana, yule bwana Abdalla pale, babu Abdalla kakaa vibaya, kamstiri kidogo watu watamchungulia. Yule mzee Saidi anakuja, anamwambia bwana we, kaa vizuri hapa mambo yanaonekana kidogo. Watoto sasa hivi wanaweza, watoto wa Kimkapa sio Kikwete nani Magufuli wanaweza? Wamkute mzee wa watu kakaa vibaya pale, habari zinaonekana, subutu. Ndio utamkuta kaenda karudi, kaenda karudi, kaenda karudi. Ukifanya masiala anawaita watoto wenzie pale katikati, anacheza kula mbakishie baba. Sio mchezo she, dunia imebadilika she. Imebadilika kwelikweli. Ndio maana hawa Mtume akatuambia watoto wa sasa hivi tusilale nao miaka 7, watengeni, wanajua vitu vyote mnavyovifanya. Wallahi asubuhi wanasimuliana, jana baba kamkamata mama vizuri kweli kweli, kampiga. Vyote wanajua, vyote. Vyote wanasimuliana. Zamani umekaa na wazee, wallahi wa billahi umekaa na wazee. Mzee mmoja anaweza kujamba kwa basi unainuka wewe mtoto kumstiri yule. Jamani nisameheni jamani, jana hali ilikuwa vibaya nyumbani. Alafu unaondoka yule mzee, utasikia mtoto ana adabu huyo. Ujue ndio kafanya shughuli. Ana adabu kweli huyu mtoto. Mtoto wa nani wanaulizia? Umewastiri wazee. Sasa hivi wanaweza sogoto wakae sehemu pale, mzee kafanya po. Kwanza atainuka. Mshashiba maharage, mnaharibu shughuli, sio? Wana hatari she. Kwa nini? Hali imekuwa mbaya sasa hivi, jamaa wamekushika, mila zetu za Kiislamu zimeondoka.
Zamani ilikuwa mtoto wa baba mdogo analelewa na baba mkubwa, mtoto wa baba mkubwa analelewa na shangazi. Uongo kweli? Sasa hivi ipo? Hakuna. Hakuna hofu ya kumwogopa Mungu kwamba kuna siku tunakwenda makaburini imekatika. Kila mtu na mtoto wake na kila mtu anafanya yake. Na watoto msilale nao, wanajua vitu vyote hawa. Naonyeshaga picha mimi sometime unaona si ndio kule tokotoko, si ndio wapi kule, unakuta kitoto kidogo kimemkamata mtoto mwenzie hivi. Hawa wanajuaje ya mambo? Mnalala nao chumba kimoja, wanakuoneni yote mnayoyafanya. Siku moja kuna mtu alisimulia, sio kama kaniongopea au vipi, kulikuwa na double decker hivi. Juu baba na mama, chini kidogo mtu na mdogo wake, lakini si vimeunganishwa hivi. Wazee wakaanza kufanya mambo yao juu, kumbe mtoto mkubwa anaona kikili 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 kikili, mtoto mdogo kitanda kimetikisika, puk, kadondoka. Wale bosi mtoto akadondoka, wakaacha kidogo. Yule akamuokota mwenzie akamtia pale kitandani. Wazee wakasubiri kama dakika 10 hivi, washalala hao, wakaanza bilinge tena. Basi yule mkubwa anamwambia mzee, Juma, Juma jishikilie, washaanza hao. Dunia imeisha. Bwana anacheka pale. Anacheka kwa maana anafananisha, mbona kweli? Hao watoto ndio itikadi zao hizo. Sasa maisha haya tunayopeana nasaha ndiyo ya kuyashika. Mimi na wewe tutakwenda wawewe wa misiba, tuogope hata misiba. Sisi zamani ukiona msiba unakuja ule hali kama unakumbuka, wallahi ndani uvunguni utazame msiba. Sasa hivi kuna mtu anaogopa msiba? Watoto wadogo wanaenda hawaogopi msiba. Na wallahi kwa elimu hii tunayokwenda nayo, hatuna miaka 10 mbele, mateja wahuni wavuta bangi watazika wenyewe bila kutujali mashehe. Wallahi mimi nakwambia, mimi nilienda msiba mmoja Charambe, kuna muuni kafa, walikuwa wanakwenda za ubichi. Sasa walipopanda lile gari wameenda limeenda limeenda, wana mtindo ni chora. Ile kachola kachola kachola, yule bwana kuchola aliyekutoka dirishani. Sasa alivyofanya hivi hakurudi tena, gari limeenda huko, yeye kadondoka kwenye lami kafa. Afu ndo msela Charambe nzima, ndo msiba wake, ndo tunakwenda msibani sasa, msiba wa waune. Mimi ndo shehe, niko na mwenzangu. Wallahi pale barabarani unapaona pale ndo makaburini, nyumba yao iko hapa. Tumeosha, tunatoa lile jeneza, ndo tunalitoa na maiti. Akainuka mwana mmoja, mwana kafa kishujaa na atazikwa kishujaa. Unazika ikofia umeiweka hivi, sura zote namba A kwa bangi. Unajiuliza mimi hapa nitatoka? Unajisearch kila saa, simu yako ipo, mtu akikaribia tu unashika hivi. Wanasema mwana kafa kishujaa na atazikwa kishujaa. Mimi nikawa nafikiria kishujaa vipi azikwe? Wale mabwana walipiga magoti. Baada ya kupiga magoti, lile jeneza likawa linatembea kwenye magoti hapa, yani hakuna kusimama, wanamwazimisha mwana aliyefariki. Na haisomwi la ilaha illallah, ndo ba ndo basi tena, ndo ba ndo basi tena, ndo ba ndo basi tena, ndo tunaenda kuzika na hiyo takbiri, ndo basi tena hiyo. Yani mwana ndo kaondoka, yupo tena maskini. Vinyunyu vya mvua vikashuka. Mvua inanyesha, wana wanabariki, wanasema hawana baraka hiyo, hawana baraka hiyo, mwana kaondoka na mvua baraka. Mimi nimeingia kaburini, Nimeweka maiti vizuri, nikiweka zile reli udongo unabongonyoka kwa, nikachelewa kama dakika 7 narekebisha. Mbona kuna mtu kaja kufungua ile sanda ile aliyofunika juu ile tusionekane, akaifungua. Oe, kuna mtu anasumbua. Sasa kuna mtu anasumbua vipi? Eti mbona tumechelewa au kuna mtu anazingua? Yaani amshughulikie, manake kama kuna mtu analeta usumbufu chini huko. Tukazika pale, tukafukia, ikasomwa tarakini. Kabla ya dua mwana mwingine kasimama. Alafu anasema mwana kaza, wako wawili tu. Mwana kaza, wako wawili. Akarudia mwana kaza, wako wawili tu. Au mimi ndo na mwenzangu hapa. Nikamuuliza msewa mmoja, kwani huyu akisema mwana kaza wako wawili anakusudia nini? Anaambia shehe, huyu anamwambia muuni mwenzie aliyezikwa kwamba hao malaika wa adhabu wako wawili hawakazie. Yaani acheze nao kaburini wasimwambie kitu. Sasa Yesu umepinda. Wewe unaweza kucheza na malaika kaburini, unamwambia mwana kaza wako wawili. Eti wasimwambie kitu, wawili tu acheze nao. Hayo maswali atajibu mwenyewe yani. Sisi tumefika mahala pabaya kweli kweli sasa hivi. Dunia inakwenda mahala pabaya kweli kweli. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Tuseme amen. Tuseme amen. Tuseme amen. Ex-pastor nimekuwa muda wake mwingi, kile nilichotaka kuzungumza sijazungumza. Kesho muhadhara wetu siku ya mwisho. Kama alivyosema Ustaz Ali kwamba wengine watarejea Dar es Salaam, wengine tutabaki. Lakini huwa na kawaida yangu, wanatizama namna ya maisha ya watu yalivyo.